Tanzania na Afrika kwa ujumla hivi sasa jicho liko sehemu moja tu, dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, kushuhudia mtanange wa dakika 90 kati ya watani wa jadi Simba Sport akiwa nyumbani akimkaribisha Young African. Siku ya leo ni kukaribisha kwenye Soka Chap Chap. Jina langu ni Irene Kilango, nitakuwa na Sale Ali Jembe. Wadhamini wetu ni Mkwabi Supermarket, Benslom Tires pamoja na gazeti bora la michezo hapa nchini, gazeti la Champion. Kama nilivyokuambia hapo awali, nitakuwa na Sale Ali Jembe. Sale Ali Jembe, maandalizi yako kuelekea kesho yapoje, na unajua kwamba mtanange huu unakuwa si wa kitoto?
Kesho ni siku ya raha kwa wapenda mpira, lakini inakwenda mambo mawili. Inaweza ikaisha kwa furaha au inaweza ikaisha kwa majonzi, kwa pande zote mbili, kwa sababu unapozungumzia dabi ya Kariakoo ni moja ya mechi kubwa zaidi tano barani Afrika. Unapozungumzia top 5 ya mechi kubwa tano barani Afrika, Simba na Yanga au Yanga na Simba ni kati ya mechi hizo. Kwa hiyo unaweza ukasema Watanzania tuna bahati ya kuwa na moja ya mechi bora kama hiyo, na kesho watu watapata bahati mbili. Moja kwa wakazi wa Dar es Salaam na mikoa jirani kwenda kuiona hiyo mechi wakiwa kwenye uwanja wa Mkapa, lakini wengi tutabahatika pia kupitia runinga. Na sasa hii itakuwa ni Tanzania nzima na ikiwezekana na nchi jirani ambako mechi hii itakuwa imeonekana. Lakini ni mechi ambayo kila mmoja anapaswa kujiandaa kupokea hivi vitu viwili, furaha au majonzi, kwa sababu ubora unaweza ukafanya ulalie upande mmoja ukasema Simba ni bora zaidi, na ubora huu unapimwa na takwimu. Statistics zinaonyesha Simba ni bora zaidi kwa maana ya wana defense bora, wana safu bora ya ushambulizi, lakini hata kiungo chao kwa maana ya ile hali ya ubunifu, unaona kabisa Simba ni bora zaidi. Lakini Yanga sivyo, wanafuatia baada ya Simba wakiwa nafasi ya pili. Kwa hiyo ukizungumzia kwa timu bora ya pili kwa sasa ni Yanga. Kwa hiyo wanakutana na nafasi ya kwanza kwa ubora na nafasi ya pili kwa ubora, na hili linadhihirishwa na kwanza mechi ya ligi kuu Tanzania bara. Ukiangalia nafasi ya kwanza na ya pili wapo wao, lakini fainali ya kombe la shirikisho wapo wao. Kwa hiyo hizi ndio timu bora kubwa mbili zinakutana. Yoyote anaweza akapoteza kwa sababu kila dakika 90 inajitegemea, tusije tukasema au tukahisi, kwa sababu Simba ni bora kwa maana ya takwimu na michezo iliyocheza, basi itaifunga Yanga kwa urahisi.
Ukizungumzia vikosi hivi viwili kukutana, unazungumzia tarehe 4 Januari mwaka jana, unazungumzia tarehe 8 Machi mwaka jana, unazungumzia FA mwaka jana, lakini pia unazungumzia moja moja ambao walishindana walifungana mwaka huu, lakini pia unazungumzia Mapinduzi ambapo Yanga waliibuka na ushindi. Lakini pia hutoacha kuzungumzia mechi ya Mei 8 ambayo iliahirishwa. Vitimbu ambavyo vinatokea katika mechi hizi, vikosi viwili vinavyojipanga, udambe udambe ambao unatokea. Ukizungumzia tu kwa uchambuzi ama udukuzi wako, vikosi hivi viwili vina uhasimu ama vina utani?
Simba na Yanga ni utani. Anayetengeneza uhasimu kwanza kwenye mpira hakuna uhasimu. Mpira sio vita, uhasimu ni uadui. Ukimwona mtu anafanya uhasimu, hata anayesema mahasimu wetu, Simba na Yanga si mahasimu. Inawezekana ni labda Kiswahili kimempiga chenga bahati mbaya au kutouelewa vizuri mpira, kwa sababu ukirudi kwenye history ya Simba na Yanga nyuma, ni utani wa jadi. Na hawa ni watu ambao wamekuwa wakitaniana na kuishi pamoja, wanataniana kwa huyu kashinda, huyu kashindwa na kadhalika. Na ndio maana ilikuwa ikitokea zamani misiba, kama waliofiwa au aliyefariki ni mtu wa Simba, basi msibani Simba wanatakiwa kukaa na Yanga ndio wanafanya shughuli zote za msiba kuhakikisha mpaka wanamsitiri ndugu yao. Na hali kadhalika ikitokea upande wa Yanga, Simba watafanya hiyo kazi. Huu ulikuwa ni utamaduni. Hawa wanaofanya uhasimu, inawezekana kizazi cha sasa, kizazi cha mitandao ya kijamii, kizazi cha internet, cha watu wengi ambao wamekuwa ni wageni kwenye hizi timu hawaelewi, na ndio maana unaona mara nyingi sasa hivi Simba na Yanga wanaishia kwenye kutukanana kwa sababu watu hawajui maana ya utani wa jadi. Lakini kwenye vikosi vyenyewe kama ulivyosema, umetaja zile tarehe. Zile tarehe sasa ndio zinakutoa sura ya utani wa jadi. Mfano mechi ambayo Simba walifungwa bao 1-0 likifungwa na Bernard Morrison.
Machi 8, Bernard Morrison.
Wakati timu zinaingia uwanjani, tunakumbuka watu wote walikuwa wanaona kwamba Simba wanakwenda kushinda ile mechi kutokana na ubora waliokuwa nao. Lakini mwisho umeona kilichotokea, Simba ndio walikwenda kupoteza ule mchezo na hakuna ambaye aliamini. Lakini ukizungumzia mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho, Yanga walifungwa mabao 4. Na katika ile mechi ukiangalia kama Simba wangekuwa serious wangefikisha hata mabao 7. Inatokea kutokana na ubora wa kikosi walichokuwa nacho Simba. Sasa kupitia michezo miwili mimi naweza nikauzungumzia mchezo wa Jumamosi kwamba Iwapo Yanga watakuwa imara, wakaonyesha heshima kwa Simba na kucheza kwa juhudi na maarifa, wanaweza wakaisimamisha Simba iwe kwa sare au kwa kuifunga. Lakini iwapo Yanga wataingia wakiwa wamejisahau, wakavimba kichwa na wakaona kwamba sisi na pia ni bora zaidi, wakajisahau na kuheshimu ule ubora wa Simba, watakutana na kipigo ikiwezekana kama kile cha nusu fainali, kwa sababu ubora wa wenzao uko juu, timu ya wenzao imekaa muda mrefu kuliko wao. Wao ndio ukiangalia ndio msimu huu wana timu ambao wanaitengeneza, na unaona hata kwenye dirisha dogo tena kuna wachezaji wamekuja ni wapya wameingia kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo Yanga bado na wachezaji hawajafahamiana vizuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo inataka heshima kutoka upande mmoja kwenda mwingine, inataka umakini zaidi, lakini kwa wachezaji inatakiwa concentration iwe kubwa kwenye mpira ndani ya uwanja na kuachia mashabiki waendelee na mambo yao.
Ukiangalia mechi tatu za Simba ambazo zimepita hapa, mechi zote tatu wamepata matokeo, lakini pia Yanga wamepata matokeo. Lakini tofauti ya Simba na Yanga, Yanga wameruhusu pia magoli wakati wakipata matokeo. Ukikumbuka mechi dhidi ya Mwadui, ukikumbuka mechi dhidi ya Ruvu Shooting, Yanga walipata matokeo alama tatu, lakini pia mabao matatu, lakini waliruhusu magoli mawili, goli moja. Unadhani inaweza likawa tatizo katika mchezo wa kesho katika upande wa Yanga?
Mechi mbili za mwisho wameruhusu mabao 4, wamefunga mabao 6. Ndio kipindi kizuri kwa Yanga kupitia safu yao ya ushambulizi, kwa sababu imeweza kufunguka na kuanza kufunga mabao mengi. Ukiangalia Yanga mara nyingi kwa kufunga bao moja, mawili, mara chache sana wanaibuka wanaweza kufunga mabao 5 na kuendelea. Lakini kipindi hiki ukipima safu yao ya ushambulizi kwenye mechi mbili imekuwa bora, imefunga mabao 6 ndani ya mechi mbili, maana ni safu nzuri ya ushambulizi. Unaweza kuanza kuwalinganisha na Simba ambao kufunga 3-3 hizi imekuwa ni kawaida, lakini wameruhusu mabao mangapi? Ni kipindi kibaya pia kwa safu yao ya ulinzi, kwa sababu wameenda kuruhusu mabao 4 ndani ya mechi mbili, na ukiangalia katika mechi moja au mbili zote kuna kipindi Yanga walilazimika kufanya comeback, kwamba walitanguliwa hafu wakaenda kusawazisha na ikiwezekana na kuongeza, au walitangulia wakatangulia afu baadaye watu wakawaruhusu huku nyuma wakafunga mabao mengine mawili na kuwapa pressure kwamba wanaweza wakasawazisha. Hili halitakuwa zuri kwa Yanga kwa upande mmoja wa defense. Lazima iwe na marekebisho makubwa kwa sababu wanakwenda kukutana na safu bora zaidi ya ushambulizi kwa kipindi hiki. Mfano, washambuliaji wake watatu tu, Boko mabao 10, Mugaru 10, Boko 14, Mugaru 10, Kagere 11.
Felix Mugalu, Meddie Kagere.
Ukiwaangalia tu hawa ni zaidi ya mabao 30 hawa watatu. Kwa hiyo hawa wenye mabao 30 wanakwenda kukutana na Yanga ambayo itakuwa ina defense imefanya makosa. Kwa maana yake wewe utaona wasipofanya marekebisho hapa, maana yake kutakuwa kuna hatari. Hatari zaidi inakuja wasipofunga hawa watatu au wakapangwa wawili, maana yake watakaopangwa wowote kati ya hawa wawili wataingia uwanjani wakiwa na mabao 20. Unajua maana yake tayari una watu wenye njaa ya mabao. Wasipofunga hawa, option ya Simba kama alternative unaiona, anaweza kafunga Miquissone, anaweza kafunga Chama, anaweza kafunga Morrison. Sasa unaona pia Simba wana alternative nyingine ya wafungaji na kina Bwalya na wengine. Yanga je, tutamtegemea Yacouba Songne na kadhalika na hawa. Kwa hiyo ni mechi itajaa ufundi na umakini, lakini inatakiwa tahadhari. Tahadhari kwa wapi nyingine? Vikosi vyao vyote viwili kufanya foul nje ya 18. Yanga wana watu wenye uwezo wa kufunga wakiwa pale, Simba wana watu wenye uwezo wa kufunga wakiwa nje ya 18. Nani atakuwa makini kuzuia hili lisitokee? Tuliona mechi hiyo tarehe 8, Bernard Morrison, Mkude amemwangusha mtu kwenye eneo la hatari. Morrison akafanya kazi akawa amemaliza, Yanga wakasili, Simba kuweza kusawazisha, imebaki hadithi mpaka leo.
Ukiachana na mchezo huo, lakini pia jana tulipata nafasi ya kuzungumza na kocha Simba Didi Gomes da Rosa, lakini alizungumzia kukutana na kocha Nasreddine Nabi katika mchezo wa CAF Champions League ambapo walicheza kule Sudan, ambapo matokeo yaliisha bila kufungana. Akazungumzia pia kutokuwepo kwa wachezaji watatu, Ibrahim Ajibu Migomba, Perfect Chikwenda ambaye ameenda kutumikia timu yake ya taifa, lakini pia alimzungumzia Jonas Mkude. Unadhani itakuwa pigo kwa Simba pengine kutokana na Jonas Mkude kutumikia miaka 10 na ndani ya Simba, lakini pia kucheza mechi hizi za watani wa jadi, anajua fitna ziko wapi, anajua mpira dhidi ya watani upoje na pressure pia ikoje.
Ukiangalia mechi hizo walizocheza kule nyuma, kuna mechi walifungwa Simba, kuna mechi walishinda Simba, na bahati nzuri kwenye kikosi mimi nasema kidogo natofautiana watu wengine, Mkude aliamua kujitoa. Mkude alijitoa kwenye kikosi.
Mkude?
Alijitoa kwenye kikosi cha Simba. Hakuna ambaye amemtoa Mkude kwenye kikosi hicho, kwa sababu Mkude alikuwa hasikilizi kile anachoambiwa, anarudia makosa yale yale yanayofanana. Mwisho sasa Simba walianza kusumbua kutafuta kiungo mkabaji, huku wakiwa na kiungo mkabaji bora, kwa sababu wanawashinda kwa tabia za nje.
Kwa hiyo wamekosea mara kadhaa, wakileta watu wanakuwa sio bora, MKUDE anaendelea kucheza. Safari hiyo wakapata mtu bora. Na unaona ukienda kwenye choice ya kocha, MKUDE kama sio namba 3 itakuwa namba 4, maana kocha ataanza na Lwanga. Kama hayupo atakumpanga Muzamiru, kama hayupo atakwenda kumpanga Nyoni.
Tadeo.
Baada ya wale watatu sasa ndio MKUDE anakuja hapa. Unaona ameenda kuwa kwenye fourth choice ya kocha, ambao leo hata ukimwambia kocha Gomez kwamba MKUDE anaondoka wala hawezi kuwa na hofu hata kidogo. Na kwenye mechi ya Simba anamkosa dhidi ya Yanga hawezi kuwa na hofu hata kidogo, kwa sababu mechi zote zilizopita hizi amemkosa na timu yake imefanya vizuri. Kwa hiyo Simba haina pengo la MKUDE, Simba haina pengo la Ajibu, wala Simba haina pengo la Chikwende. Kwa maana yake bado wana nafasi ya kucheza na Yanga katika ile rhythm yao wanayotaka wenyewe, na wachezaji walionao ndio ambao walikuwa wamewatumia kwenye mechi zote zilizopita tunazozungumzia bila kuwepo hawa watatu tuliowataja.
Shukran sana. Tutarajia mtanange wa aina gani? Weka matokeo yako Global TV Online, lakini pia usisahau kusoma magazeti ya Champion. Hiyo ni mwisho wa kitaifa, lakini hapa tunakujuza mambo ya kimataifa. Hivi sasa Man United kule mambo yameiva, mambo yametaradadi baada ya Jadon Sancho kuibukia kule kwa euro milioni 85 akitokea Borussia Dortmund ya Ujerumani. Unadhani ni chaguo sahihi la kwenda Man United hivi sasa, na jezi namba 7 mgongoni, Edinson Cavani atakuwa katika eneo gani la hatari?
Kwanza kwa Manchester United ni jambo zuri sana kumrudisha Jadon Sancho Manchester, kwa sababu alikuwa anaishi jijini Manchester akitumikia Manchester City. Sasa amerudi pale akienda kwa majirani. Majirani hawa ni mashetani wekundu ambao ni timu kubwa kwa sasa zaidi kwa England, kwa maana ya utajiri, ndio tajiri zaidi, ambao sasa inakwenda inajirekebisha na kujitengeneza. Kama ukiangalia baada ya kuwa imesumbuka misimu mitatu minne mitano, na tuseme toka ameondoka Alex Ferguson, safari hii imeenda kushika nafasi ya pili. Safari hii imeenda kuwa moja ya timu zimejihakikishia kucheza Champions League mapema, huku ikiwaacha wengine wakigombea nafasi ya tatu na ya nne, baada ya kuwa wao na Manchester City wamechukua ubingwa na wao wamekuwa katika nafasi ya pili.
Wa nafasi ya pili.
Sasa wamempata Sancho. Sancho ni type ya mchezaji wa Kiingereza, anajua soka la England likoje. La bahati nzuri anatoka kwenye soka jingine la nguvu la Ujerumani, Bundesliga. Kwa maana yake ameimarika, na kama alikuwa star Bundesliga, maana yake ana nafasi kubwa ya kuwa star kwenye Premier League. Lakini jezi namba 7. Jezi namba 7 ukiangalia kuwepo kwa amekabidhiwa Edinson Cavani, ilikuwa kama vile Manchester wameipaki. Kama vile wewe Irene, wewe ukishuka pale unapaki gari lako chini pale unapanda juu kwa ajili ya kazi. Ile jezi walikuwa wameipaki kwa sababu namba 7 ni jezi ya biashara katika kikosi cha Manchester United. Ni jezi yenye heshima. Ukiangalia watu waliokuwa wameivaa kupitia nyuma huku kutoka kina Beckham, kina Ronaldo na wengine hapa walioshinda kama kina Di Maria na wengine, lakini lengo la Manchester wanapompata mchezaji mkubwa kumkabidhi hiyo jezi, na wanapopewa jezi namba 7 kwenye kikosi cha Manchester United ni kama vile kwenye timu ya taifa ya Brazil wanapokupa jezi namba 10, kwamba ni jezi ya heshima, umebebeshwa mzigo mzito na wewe ndio unatakiwa uibebe timu. Kwa hiyo kwa mtu kama Sancho anaelewa history na records za Manchester United, na unapopewa ile jezi wale wanataka nini. Kwa hiyo ni mzigo kwake, lakini mimi ninaamini kwa ushirikiano wa kikosi chake na maboresho atakayofanya ana nafasi ya kufanya vizuri akiwa na namba 7 mgongoni, jezi ambayo imeandika rekodi nyingi kwa kupitia wachezaji wengi ambao wamepita, na nikukumbushe mmoja wapo ambaye alifanya vizuri sana akiwa na jezi hiyo ni Mfaransa, anaitwa Eric Cantona.
Naam, shukran sana Sali Ali Jembe kwa uchambuzi huo wa kitaifa na hata kimataifa. Nikukumbushe tu kwamba yule shabiki wa Yanga ambaye alikuja Mei 8 kwa mguu kutoka Kigoma amesema kwamba wasipomtumia nauli ya ndege ama tiketi ya ndege ya kuja Dar es Salaam kutazama mchezo wa kesho watalia. Kitu kitawapata.
Sasa hivi anataka kuja na ndege.
Sio kwa mguu tena.
Amepanda bei kiasi hicho.
Mambo yanabadilika.
Watu kina Robert hawa.
Na mtazamaji wa Soka Chap Chap, huo ndio mwisho wa Soka Chap Chap. Wadhamini wetu ni Mkwabi Supermarket, Mizum Tires pamoja na gazeti bora la michezo hapa nchini, gazeti la Champion. Nyuma ya kamera yupo shemeji Robert Asgard. Naitwa Irene Kilango, nilikuwa na Sali Ali Jembe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.